Naam. Rais William Ruto ametetea mpango wa kupeleka vikosi vya polisi nchini Haiti ili kuongoza harakati za usaidizi wa usalama wa kimataifa kwa mujibu wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ruto aliyezungumza kwenye kambi ya kijeshi la Embakasi aliongeza kuwa vikosi vya Kenya viko tayari kwa shughuli hiyo ili kuleta utulivu nchini Haiti huku akitoa wito kwa bunge la kitaifa kuidhinisha hatua hiyo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya mahakama kuu kusitisha kupelekwa kwa zaidi ya maafisa wa polisi 1,000 nchini Haiti kusubiri kusikizwa kwa ombi la kupinga suala hilo kwa mujibu wa katiba. Gladys Mungai na taarifa kwa kina.
Katika hali ambayo huenda ikaweka mkinzano katika idara ya mahakama ya bunge la kitaifa na afisi ya rais, Rais William Ruto amesisitiza msimamo wake kuhusiana na kupelekwa kwa maafisa wa polisi nchini Haiti kama wajibu wa kimataifa, jambo ambalo Kenya inafaa kuunga mkono. Haya yanajiri huku kukiwa na miito kwa serikali kurejelea uamuzi wake wa kuwatuma maafisa hao nchini humo kwa shughuli ya kudumisha amani.
The choice of Kenya to provide this support was not by default. It wasn't through guesswork. Many countries identified us as a safe pair of hands, as a country with a rich history in peacekeeping, peacemaking, and peace operation, as a democratic country that has democratic credentials on how to handle situations like this.
Ruto anasisitiza kwamba serikali haitabadilisha uamuzi wake ambao tayari ulipata idhini kutoka kwa baraza la mawaziri. Akizungumza kwenye kambi ya kijeshi eneo la Embakasi Garrison hii leo, Ruto alitoa wito kwa bunge la kitaifa kuidhinisha kupelekwa kwa vikosi hivyo vya polisi, akisema Kenya ni makini kuhakikisha kuna utulivu kwenye upembe wa Afrika.
Cabinet ratified the decision and the executive has conveyed the request to Parliament for consideration. I look forward to an expeditious consideration of this request in the light of the dire situation in Haiti.
Licha ya kukosolewa kwamba Kenya ingali na changamoto zake za kiusalama, Ruto alisema Kenya ina vikosi vya kutosha na shughuli ya Haiti itawapa tajriba maafisa hao wa polisi.
This deployment will enable our officers to add and to improve and sharpen their competencies, skills, and experiences in providing security at home and even beyond our borders. Our participation in the multinational security support mission reaffirms the DNA of our nation. Our destiny is inextricably linked to the whole of humanity. This is why Haiti is important. Haiti is not far. Haiti is our business.
Haya yanajiri huku mahakama kuu ikisitisha kupelekwa kwa vikosi hivyo kufuatia kesi iliyowasilishwa na kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot na wengine watatu waliosema kupelekwa kwa maafisa hao Haiti ni kinyume cha katiba. Shughuli hiyo ya kudumisha amani nchini Haiti imeratibiwa mwezi Novemba. Hatua ya kiongozi wa taifa kutuma maafisa wa polisi katika taifa la Haiti kurejesha utulivu katika eneo hilo inaendelea kuibua hisia kinzani, huku Rais Ruto akitetea hatua yake akisema kwamba Kenya ina jukumu la kusaidia mataifa ambayo yamekumbwa na utovu wa usalama na hivyo uamuzi wake ni wa busara. Timothy Kipnusu kutoka kambi ya kijeshi Embakasi Garrison hapa jijini Nairobi.